Sijawahi kuwa na mahusiano ya kufahamiana na mtumishi aliyenipa gari kabla ya siku ambayo nilienda kupewa gari. Sijawahi kuwa na mahusiano naye kwamba na namba ya simu na nini. Ni kitu ambacho nakirudia kwa of course hata ukiingia YouTube utajua, kwa sababu kwenye ile video siku ambayo unapewa gari utaona kila kitu kiko wazi, hakuna kitu ambacho kinajificha. Na kama ilivyo kawaida, waimbaji tunapokea mialiko kutoka kwa watumishi wengi tofauti tofauti, na yule ni moja kati ya watumishi wa Mungu ambao mimi nimemuona na kuwa mdogo sana. Kwa hiyo sikuwahi kumfahamu kabla, kwa maana ya kwamba tunafahamiana au ni rafiki yangu na nini. Kwa hiyo ilikuwa tu nimeenda na ilikuwa ni surprise ya pale kwa pale, na nikapewa zawadi ya gari, ambayo kupewa kwangu zawadi ya gari kulikuwa ni kitu ambacho of course kiliwashtua watu wengi. To me it was a shock mtu kukupa zawadi ya gari, lakini sikuwa naona kama ina ubaya kwa sababu mmoja. Yesu alipozaliwa mamajusi walimletea zawadi. Kwa hiyo sikuwa naona okay, ina shida gani? Haina shida yoyote. Na nikawa nasikia ndani ya mioyo ya watu ambao wamekuwa wananichukia miaka yote wakiwa wanaombea ubaya. So tangu kupewa kwa hiyo zawadi ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini, kafa, kapinduka, kuna kitu chochote ambacho alilipia gharama kwa sababu ya kupewa gari. Mtu anakupaje gari bure bure kwenye kipindi na majira kama haya ambayo watu babu zetu na mababa zetu wamekufa hawajawahi kununua gari? We nani? Ni gari ambayo niliendesha sana kiasi ambacho inafika hatua like okay, sasa nimechoka. Now kiasili jinsi nilivyo mimi sio mpenzi wa magari. Sio kama unanielewa, sio mpenzi wa magari. Yaani kwa maana ya kwamba sio mpenzi wa kuendesha gari. Naweza kumiliki gari, lakini sio mpenzi wa kwamba kuna wakati mwingine nafurahia kuwa na kitu, lakini sio lazima niwe naonesha kwamba na kitu fulani. Baada ya muda kupita, siku moja wakati naomba, Mungu akanisemesha kitu. Na moja kati ya kitu alichonisemesha aliniambia usiendeshe hii gari. Watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Narudia tena, watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Aliponiambia usiendeshe tena hii gari, tulisumbuana. Kwa maana ya kwamba Mungu anakupa instructions, anakupa maelezo, ila bado unaendelea kuhisi ni kama Mungu hujaniambia hiki kitu bana, sio wewe uliyesema. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mbishi.